Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe itakufanya uweze kupata update zetu moja kwa moja kutoka kwa wasanii ama mastaa wote wa Afrika, lakini duniani kote. Sasa unachotokea ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, lakini vile vile una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana, vitu ambavyo vinaendelea katika maisha ya TanashaDonna Oketch ni vingi sana, so tunaamua kuchukua vile ambavyo ni hot, lakini pia tunaweza kusogezea hapa hapa ili uweze kujua kwamba TanashaDonna Oketch 1 2 3 kitu gani ambacho kinaendelea, wapi amekwama, wapi amefanikiwa, wapi amefanya hivi, wapi amefanya hivi, wapi amefanya vile. Kwa hiyo hayo yote tumekuwekea hapa ili tu uweze kujua kila kitu ambacho kina happen kwa TanashaDonna Oketch. So mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kuwakosha sana mashabiki pindi ambapo pale wanamuona TanashaDonna Oketch amekuja na ngoma mpya. Bwana, TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiwa na nyota kali sana. Yaani TanashaDonna Oketch unaweza ukakuta hajafanya kazi yoyote ile, lakini at the end of the day kila mmoja ukamwona anamuongelea TanashaDonna Oketch, kila mmoja akawa anadili na TanashaDonna Oketch, kila mmoja akawa anamsifia TanashaDonna Oketch. Yaani hii yote inatokea hivi kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu tu ambaye amezaliwa na nyota yake kali sana, na basi tu watu wameamua kumchunuku na kuamua kumpenda TanashaDonna Oketch, na ndio maana vitu kama hivyo hapo vimeendelea ku happen day after day. Kila mmoja amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya day after day. So bana, TanashaDonna Oketch amezidi kutoa gumzo kutokana na comment ya shabiki mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Puff Adi DJY, Pufa DJY, ambapo aliweza kuandika unreal, lakini TanashaDonna Oketch alikuja kusema I love you, love you, come back soon. Imeonekana huyu hapa ni mtu ambaye anampenda sana TanashaDonna Oketch, lakini pia akasema kusema za kweli haipo real, lakini TanashaDonna Oketch aliweza kucomment kwamba I love you, come back soon, akimaanisha kwamba rafiki yake huyu hapo ni kama vile hayupo karibu na yeye. So kitu hiko hapo kimeweza kuleta headline nyingi na watu wengi wakaweza kuuliza mtu huyo hapo ni nani, kwa sababu mtu huyo hapa alikuwa anajulikana kwa jina la Puff Adi, Puffad JY, yani PUFFADJY, kwa sababu lakini aliweza kupokea like nyingi sana, lakini pia TanashaDonna Oketch aliweza kumwambia kwamba anampenda mtu huyo hapo na aweze kurudi muda sio mfupi, kwa sababu tunaona kabisa watu hawa wawili inawezekana kuna upendo ndani yake, lakini watu wengi wakijiuliza, je, huyo mtu ni mwanamke au mwanaume? Basi nikwambie tu kwamba mtu huyo hapo ni mwanamke. Na TanashaDonna Oketch, usije ukaona eti mtu anamwambia love you basi ni mtu ambaye labda anampenda kimapenzi, labda anampenda kinini, lakini ni ule urafiki ama ule ukaribu ambao anaweza kuufanya kwa mtu yoyote, baina ya mtu yoyote. Kitu hiko hapo ndiko ambacho huwa kinatokeaga baina ya watu na watu, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakishangazwa sana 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 na vitendo vya TanashaDonna Oketch kuwaita baadhi ya marafiki zake I love you sijui nini na nini. Hayo yote yanatokea ni kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye anaonekana siku zote ni mtu makini na mtu ambaye anajielewa vitu ambavyo anavyovifanya. Kwa hiyo wewe kama wewe utakuwa ukifanya mambo yako kwa kuona kama labda vile TanashaDonna Oketch kuna kitu fulani anahitaji, lakini lazima ujue kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye siku zote amekuwa na love kwa mashabiki zake. Kwa hiyo amekuwa akifuatilia mtu mmoja mmoja, lakini pia baadhi ya mashabiki Zake ni watu wa karibu ambao anajuana nao, na ndio maana sometimes mtu akicomment wewe unaweza kuona labda huyu ni shabiki tu, lakini ujue kabisa it's like a sibling, yani kuna watu wengine wanakuwa ni kama ndugu. Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea pale ni kitu kimoja tu, ni kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wao kama wao wana full love, yani wakipenda watu basi wamekuwa wamependa moja kwa moja, na ndio maana unaona hata siku moja hujawahi kumuona rafiki wa TanashaDonna Oketch akaja akalalamika kwamba TanashaDonna Oketch kwa sasa hivi amebadilika, amenifanyia hivi. Lakini kwa TanashaDonna Oketch mwenyewe, yeye kama yeye anachofanyaga ni kuhakikisha kwamba yeye kama yeye ana act, ana play as a friend kisawasawa mpaka rafiki mwenyewe analizika na urafiki wa TanashaDonna Oketch, na ndio maana watu wengi wameendelea kumpa sana credit TanashaDonna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akiwafanyia friends zake, kwa sababu hawajawahi kufanyiwa na watu wengine tena. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli amekuwa akipendwa sana na mashabiki zake, na kila shabiki akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli amekuwa akimotivate watu wengi na watu wengi wamekuwa akimpenda kwa vile anavyovifanya. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch kusema za ukweli ni mtu ambaye anapendwa na anapendwa na anapendwa mpaka kupitiliza, kwa sababu yeye kama yeye hanaga macheketee, akimpenda mtu kampenda mtu kweli, akiwa na urafiki na mtu amekuwa na urafiki ukweli, kwa sababu kama utakuwa utanibishia basi tunaona kabisa hata mapenzi ya Diamond na TanashaDonna Oketch tulikuwa tunaona kabisa yani TanashaDonna Oketch alikuwa amefeel yani amefeel kweli, amefall, tuweza kusema amefall kweli kweli, na ndio mtu ambaye yani yupo ana true love, yani ana ile true love. Kwa hiyo yeye akiamua kupende basi anakupenda kweli kweli, lakini pia kabla ya kukupenda yeye mpaka mwenyewe akuelewe. Sasa ninachoshindwa kuelewa, je, ni kwa nini kwa DiamondPlatnumz alishindwa kumkabidhi moyo wake mpaka kabla ya kumuelewa? Lakini tuliona kabisa kwa DiamondPlatnumz aliweza kubugi kwa sababu alimpa mtu moyo wake ambaye mtu si sahihi kabisa, na ndio maana akamtokea yale ya kumtokea. Lakini TanashaDonna Oketch still hajakata tamaa, aliendelea kumove on na maisha yake, na vile tukaona kabisa sasa hivi vitu ambavyo anavifanya ni vikubwa, watu hawajategemea. Kwa hiyo ni kama vile Mwenyezi Mungu alimpangia apitie kwenye maisha ya DiamondPlatnumz ili aweze kujijenga na ili aweze kuwa shupavu, kwa sababu unaambiwa siku zote matatizo yasipokuua basi hayo matatizo ndo yanakujenga kinoma noma. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch ni kama vile ameweza kujengwa na matatizo ambayo aliweza kupitia, na ndio maana sasa tunamuona yupo strong enough na kila mtu akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wasanii ambao watakuja kufanya poa sana, watakuja kufanya good sana katika nyanja tofauti tofauti katika muziki wake. Kwa hiyo kila mmoja akiwa na bless TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho atakifanya au amekuwa akikifanya, hivyo watu wengi wakiwa wanamuombea sana TanashaDonna Oketch, lakini pia akiwa anamsupport kwa sababu TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao wana fan base kubwa sana ambao wewe kama haujui, lakini lazima uamini tu kwamba TanashaDonna Oketch ana fan base kubwa na ambayo inampenda na ambayo inamsupport. So najua kabisa utakuwa umenielewa, na kama hujanielewa pia unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.